Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Mungu ni mwema na kila wakati. Karibuni katika Dominika ya nne ya Pasaka ambayo huwa tunaita Good Shepherd Sunday ama Jumapili ya Mchungaji Mwema. Na pia katika misa tuombee kina mama wote ambao ni wazazi. Mungu Mwenyezi awajalie neema zake, awakinge kutokana na maovu yote mnapolea watoto wenu. Mungu Mwenyezi azidi kuwajalia yale yote ambayo mnayoyahitaji. So kwa kina mama wote, happy Mother's Day. Thank you. Ndugu zangu, ili tumtolee Mungu sadaka iliyo safi na takatifu, tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kukutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee wa milele, utuongoze hadi kushiriki furaha za mbinguni, ili sisi kundi la kondoo wako wanyonge tufike huko alikotangulia mchungaji wetu shujaa. Naishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile Paulo na Barnaba walitoka Paji, wakaendelea na safari, wakafika Antiokia katika Pisidia. Siku ya Sabato waliingia katika sinagogi wakaketi. Wengi wa Wayahudi na waabudu wageni wakawafuata wakaketi. Paulo na Barnaba nao walisema nao, wakawatia moyo waishikilie neema ya Mungu. Sabato iliyofuata, watu karibu wote wa mjini walikutana ili kulisikiliza neno la Mungu. Wayahudi walipoona umati wa watu walijaa wivu, wakayapinga maneno ya Paulo na kutukana. Paulo na Barnaba walihubiri wasiwasi wakisema, ilikuwa haki yenu kuhubiriwa kwanza neno la Mungu, lakini kwa sababu mnalikataa na kwa hukumu yenu wenyewe hamstahili uzima wa milele. Haya basi, tunawaendea watu wa mataifa, kwa maana ni hayo aliyotuagiza Bwana aliposema, nimekuweka uwe mwanga wa watu wa mataifa na mjumbe wa wokovu hata miisho ya dunia. Watu wa mataifa waliposikia hayo walifurahi, wakalitukuza neno la Bwana, na wote waliokuwa wamewekewa uzima wa milele walisadiki. Na neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote. Lakini Wayahudi waliwachochea wanawake mashuhuri wa Mungu na wasimamizi wa mji, wakasababisha kudhulumu Paulo na Barnaba, wakafukuza katika eneo lao. Nao wakakung'uta mavumbi ya miguu kwa kuwasuta, wakaenda Ikonia. Wafuasi lakini walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Sisi tu watu wake, taifa lake na kondoo wa malisho yake. Tutaimba. Sisi tu watu wake, taifa lake na kondoo wa malisho yake. Sisi tu watu wake, taifa lake na kondoo wa malisho yake. Mshangilieni Bwana, ehe nchi yote. Tumikieni Bwana kwa furaha. Njoni mbele kwa kuimba. Njoni mbele zake kwa kuimba. Sisi tu watu wake, taifa lake, kondoo wa malisho Kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba nasi tu watu wake, taifa lake na kondoo wa malisho yake. Taifa lake na kondoo wa malisho yake. Sisi tu watu wake, taifa lake na kondoo wa malisho yake. Kwa maana Bwana ndiye mwema, wema wake wadumu milele, uaminifu wake unadumu kizazi hata kizazi. Uaminifu wake unadumu kizazi hata kizazi. Sisi tu watu wake, taifa lake na kondoo wa malisho yake. Sisi tu watu wake.
Somo katika kitabu cha Ufunuo wa Mtakatifu Yohane. Mimi Yohane nilitazama nikauona umati mkubwa asioweza mtu kuhesabu, watu wa kila taifa, kabila, ukoo na lugha. Walikuwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya Mwana-Kondoo. Wamevikwa mavazi meupe na kushika matawi ya mitende mikononi mwao. Mojawapo wa wale wazee akaniambia, hawa wanatoka katika dhulumu kubwa. Wamefua mavazi yao na kufanya meupe katika damu ya Mwana-Kondoo. Ndio wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu wakimtumikia mchana na usiku hekaluni mwake. Na yeye anakaa katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona tena njaa wala kiu. Jua kali na upepo wa hari havitawachoma tena. Kwani Mwana-Kondoo aliyeketi mbele ya kiti cha enzi atawachunga na kuwaongoza kwenye chemchemi za maji ya uzima. Mungu mwenyewe atayafuta machozi yote katika macho yao. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Mimi ndimi mchungaji mwema, asema Bwana. Na wajua walio wangu, nao walio wangu wanijua mimi.
Takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Yesu alisema, kondoo wangu husikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nawapa uzima wa milele, hawataangamia milele. Hakuna awezaye kuwapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkubwa kuliko wote, na hakuna awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Injili ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristu milele na milele. Tunasherehekea Jumapili ya Mchungaji Mwema, na vile vile tunasherehekea akina mama wetu. Ni siku mwafaka ya kuweza kuwasherehekea tunapozingatia ya kwamba wao pia wanashiriki katika uchungaji mwema, ya kwamba akina mama wetu vile vile, na kwa kiwango kikubwa kina mama wetu ni wachungaji, wachungaji wa nyumba zao, wachungaji wa boma zao, wachungaji wa familia. Kwa hivyo kina mama tunawaenzi sana, ama niseme tu tunawapenda, tunawapenda sana. Leo hata kama mtu hatakwambia ama mtoto wako alikusahau, wewe jua tu sisi tunakupenda. Na kina mama ni wachungaji mwanzo wa familia, wa jamii, na wao ni wachungaji wa, in fact wachungaji wa kwanza, wanachunga hadi bwana zao. Kwa hivyo, kwa kuweka discipline, si mtoto wako wa kwanza ni bwana yako, alafu ndo wengine wakikuja sasa munaanza kuangalia, lakini mtu wa kwanza ambaye inafaa umpe discipline, mtu wa kwanza ambaye inafaa umwelekeze ni bwana yako. Kwa hivyo anakuwa kama mtoto wako wa kwanza. Kwa hivyo akina mama, asanteni sana kwa kuwapa mwelekeo akina baba. Unapotembea mara nyingine, na hata hapa kanisani tumeona kuna wakati wazazi hutembea na mtoto mdogo, labda unaenda stage, unaenda Kencom, unaenda hapa GPO, ama unaenda stage ambayo unaenda. Wakati unatembea na mtoto wako mdogo, mtoto huyo huweza kuchoka, labda ni wa miaka chini ya miaka 5. Unapotembea naye inafika mahali ni lazima umbebe. Usipombeba hamtafika stage. Kwa hivyo inafika mahali ni lazima umbebe. Sio eti yeye ni mzigo, lakini kwa mapendo yako kwake ama kwa mapenzi yenu kwa huyo mtoto ni lazima mumbebe, kwa maana hawezi tembea muda huo wote. Ni upendo ndio unawasukuma ya kwamba msimwache. Hautamwambia tupatane stage, hautamwacha hapo akilia. Ni lazima utachukua ule mzigo, lazima mtamchukua huyo mtoto ili pamoja mtembee naye aweze kufika mnakoenda, nanyi vile vile muweze kufika mnakoelekea, mfike stage muende nyumbani. Taswira na picha ambayo Yesu anatupa siku hii, picha ambayo mara nyingi imechorwa inayoelezea siku hii ya uchungaji mwema, ni picha yake Yesu akiwa amembeba mwanakondoo, akiwa na fimbo, na labda kondoo wengine wakiwa hapo wakitamani kubebwa, lakini kondoo huyu ameweza kubebwa naye Kristu kwa Kwa maana hawezi tembea muda mrefu, kwa maana anahitaji ulinzi, kwa maana anahitaji kuonyeshwa ya kuwa wanamjali. Kwa hivyo Kristo amemchukua huyo mwana-kondoo, amemweka mabegani kwake, na yeye pamoja naye wanaelekea safari hiyo. Mchungaji mwema ambaye hachoki na kondoo wake, mchungaji mwema ambaye anampenda. Mara nyingi huwa tunasema nimekupenda bure. Kwa hivyo mchungaji huyu amempenda huyo mwanakondoo, hataki achoke, hataki apotee, hataki aelekee kwingineko, bali waweze kutembea pamoja, wafike kule wanakoenda. Wazazi ni wachungaji, walimu ni wachungaji, madaktari, wauguzi ni wachungaji, viongozi ni wachungaji. Unapokuwa mchungaji mahali popote pale, hupaswi kuchoka na yule ambaye anakutegemea. Hupaswi kuchoka na mtoto wako wewe mwenyewe, hata kama mtoto huyo amekukosea kiwango kipi, hata kama huyo mume wako amekukosea kiwango kipi, hata kama huyo mume wako amekukosea kiwango kipi, hauna sababu ya kuweza kutoroka pale nyumbani. Hauna sababu ya kuweza kuiacha boma yako. Hauna sababu ya kuweza kuwatelekeza watoto wako. Hauna sababu ya kutoroka katika kazi yako. Wewe na mimi tunapaswa kuiga mfano wake mchungaji mwema ambaye anambeba. Ndiyo amekukosea, ndiyo amekudhihaki, lakini wewe unachukua nafasi ya mchungaji mwema ambaye hachoki na kondoo wake, ambaye kila siku angetamani sana sauti yake ipate kusikika, sauti yake ipate kuelekeza, sauti yake iwe yenye manufaa kwa wale ambao tunawaongoza. Na hivyo basi tunajiuliza, ni maelekezo yapi tunawapa kwa wale ambao inafaa tuwaelekeze? Ni sauti ipi ambayo watoto wako wanaisikia? Ni sauti ipi ambayo wanafunzi wako wanaisikia? Ni sauti ipi ambayo unaweza kuitoa? Je, ni sauti ambayo inatia moyo? Ni sauti ambayo inavunja? Ni sauti ambayo inainua, inapeana uhai, ama ni sauti ambayo inaweza kuua? Je, ni kitu kipi ambacho kinatoka mdomoni mwako? Ni matusi ama ni maneno ambayo yanafaa? Ni yale ambayo yanaelezea mambo ya Mungu, ama ni yale ambayo kila mara yanawatenganisha watu wake? Sauti. Kwa maana Kristo anatuambia wale ambao wananijua wataisikia sauti yangu, mimi nawajua nao wanaweza kunifahamu. Hivyo basi sisi kama Wakristo, sauti yetu tuweze kuiga sauti yake Kristo, ambayo ni sauti ambayo inapeana uzima, na si uzima tu, bali ni uzima wa milele. Wewe kama mzazi, sauti gani unaitoa pale nyumbani? Ni sauti ya ulevi? Ni sauti ya makorofishano? Ni sauti ambayo hata watoto wako wameweza kuchoka nayo? Ama ni sauti ambayo wanaipendelea, wakiisikia tu kwa mlango wamekukimbilia, wakikuona kwa umbali, wakisikia kwamba wewe ndio unapiga simu, wamekimbia kutaka kuongea na wewe katika simu. Ama ukipiga simu, mood ya nyumba inaweza kubadilika. Sauti yako ni sauti gani? Ni sauti gani ambayo unaitoa pale nyumbani? Je, wanafamilia yako wanaipenda hiyo familia, hiyo sauti, ama wameweza kuchoka nayo? Wamechoka nayo, ambayo ukifika tu hivi kwa nyumba, kila mtu ameingia kwa rumu yake, kila mtu ameweza kutoroka, kwa maana wanajua simba amefika. Je, wewe ni nani ambaye sauti yako inafika pale nyumbani, ambayo watu watakutoroka ama watu wataweza kukimbilia? Mchungaji mwema anawajua watu wake, anatoa sauti, wanaijua sauti hiyo, na akisema kitu, sauti watu wanamfuata, watoto wake wanamfuata, watoto wake wanamsikiliza, kila mara wanapendelea kuisikia sauti hiyo. Wewe kama mzazi, ni changamoto, ni sauti gani unaweza kuitoa pale nyumbani? Enzi za kitambo ambazo zimefanya kuwa Kristo atupe mfano huu wa mchungaji mwema ambaye anawalinda kondoo wake, ambaye yuko tayari hata kuangamizwa kwa sababu ya hawa kondoo, ambaye kila mara anawajali. Kwa jamii hiyo ya kitambo ilikuwa ni jamii ya wafugaji, ya kwamba waliweza kuwafuga kondoo na hawakuwafuga kwa sababu ya kutaka nyama, ama ili waweze kuchinjwa, waweze kuchomwa, waweze kuwa na nyama choma, waweze kuwa na matumbo, waweze kuwa na moyo. Siku hizi tunakula kila kitu ndani ya kondoo, lakini wakati huo walikuwa Kondoo kwa sababu moja ya manyoya yake na pili kwa sababu ya maziwa. Nyama haikuwa option, lakini walikuwa wanafuga kwa sababu ya manyoya na kwa sababu ya maziwa. Hivyo waliweza kutoa huduma yao kwa wanakondoo. Hata hawakuwa wanaenda nao mbali, walikuwa wakiwatafutia chakula, wakiwaletea pale walipo. Hawakuwataka wanakondoo wao waweze kuangamia, ila walikuwa wakiwatunza na kuwalisha na kuwajali pale nyumbani. Hivyo wanakondoo waliweza kufurahia, na waliweza kufanya hivyo si ili waweze kupata manufaa, ila ni kwa sababu ya upendo waliokuwa nao kwao, wajua kwamba wanakondoo wanapendwa. Siku hii yetu ya leo, sijui ni nini tunakipenda sana, lakini kuna mfano ambao labda unaweza lingana na mfano huu wa jamii hii wakati huu. Kuna hawa mbwa wanaitwa ni chiwawa ama wanaitwaje? Chiwawa. Hawa chiwawa huwa tunafaidika nao nini? Si tunawalisha, wako na, in fact wako na bedroom, wako na mat mahali pa kulala. Ukifika nyumbani wanakukimbilia wewe wabebe, wanakufurahia, kwa maana hakuna chochote wanakufaidi, ila ni wao ndio wanafaidika kwako. Kwa maana wanaoshwa vizuri, unasikia ameenda chiwawa, imeenda check up, iko na mattress, kabla ulale unaenda kuiangalia. Kwa hivyo huo ndio upendo ambao ulikuwa wakati huo kwa wanakondoo, na huo ndio upendo ambao Kristu anataka tuwe nao kwa watu wetu, kwa watoto wetu, kwa wanajamii wetu, ya kwamba hatuhitajiki kufaidika na wao, ila ni wao ndio wanapaswa kufaidika na sisi. Ni sisi tunawaelekeza, ni wao wananufaika zaidi, ni wao watafurahia, kwa maana wanatendewa mambo na wachungaji wao wema. Sijui kama sisi kama viongozi siku hizi tunafuata mfano huu ya kwamba watu wetu watafurahia, watu wetu ambao tunawaongoza wafurahie, kwa maana wanao walinzi, wanao viongozi ambao wanawajali. Najua ni tofauti. Najua kila siku tunalia kwa sababu ya viongozi wetu, kwa sababu ya viongozi wa kanisa, kwa sababu ya viongozi wa kisiasa, kwa maana sisi sote tumeweza kusahau hali ya kuwa mchungaji mwema. Na ndio maana pale nyumbani watu watalia, katika taifa letu watu watalia, katika jamii yetu watu watalia, kwa maana viongozi wamesahau ya kwamba wale wanaowaongoza ndio wanaopaswa kufaidika, lakini tumegeuza ya kwamba sisi tunataka tufaidike sisi wenyewe. Watu mahali popote pale ambapo unapata nafasi, unataka ni wewe ndio ufaidike, ila si wale ambao unawaongoza. Leo tunapewa changamoto naye Kristu ambaye ndiye mwanakondoo, Kristu ambaye anasema tuwajali wengine ili sisi wao waweze kufaidika zaidi ya sisi tunavyofaidika. Ndio maana amesema yeye ndiye mchungaji mwema, mchungaji mwema ambaye anawajua kondoo wake, ambaye yuko tayari hata kufa kwa ajili ya kondoo wake, yuko tayari kujitolea ili kondoo wake waweze kunufaika. Tukichukua changamoto hili, basi nchi yetu itabadilika, familia zetu zitabadilika, kwa maana tutapata kuweza kuwahudumia jinsi Kristu alivyotuhudumia, na alifanya hivyo hata akatoa maisha yake ili tuweze kupata ukombozi. Ni changamoto kwako, ni changamoto kwangu, wewe ukiwa mchungaji na vile vile ukiwa mwanakondoo. Kuwa mwanakondoo vile vile inatuambia, tunaelezewa kwamba mwanakondoo hatembei peke yake. Kwanza tusikasirishwe tukiitwa kondoo. Hivi leo ulipoketi hapo wewe ni kondoo. Na kondoo wa kwanza ni Bwana wetu Yesu Kristo. Si tunasema mwana kondoo wa Mungu. Kwa hivyo tusiogope ama tusiaibike tunapoitwa kondoo, kwa maana kondoo wa kwanza ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo kondoo uliyeketi hapo, kondoo ni mpole, kondoo ni msikivu, kondoo halalamiki. Ndio maana Kristo ameweza kuchukua mfano huu ya kwamba yeye ni mwanakondoo ambaye ataelekezwa hata katika kuchinjwa kwake, lakini hatasema neno. Wewe na mimi tumependa kulalamika. Tutalalamika kila uchao. Nimekosa hili, hunipi hili, hunipi muda wako, Siwaoni, hamrudishii shukrani. Kila wakati tunaweza kulalamika. Tuweze kuchukua mmojawapo ya vipengele ambavyo vinapewa kondoo, ya kwamba wao si wale wa kulalamika, ni wao ni wapole, wao ni watu ambao wametulia. Katika maisha yetu tutulie, tuwe wapole ili tuweze kunufaika na mazuri ambayo watu wengine wanaweza kuyapata. Na hivyo kuwa mwanakondoo mzuri ni lazima tuungane katika ama kuwa pamoja na kondoo wengine. Hivyo basi wewe hauwezi kumfuata Kristu na kusema kuwa unamwamini Kristu iwapo utajitenga na pale ambapo kondoo wengine wako. Huwezi jitenga na kanisa na wewe useme ya kwamba mimi nitamfuata Kristu. Ili Kristu aweze kukunufaisha, ili uweze kusikia sauti yake Kristu, ni lazima ubaki pamoja na kondoo wengine. Ni lazima ubaki ndani ya kanisa. Ni lazima ubaki ndani ya CWA, ndani ya CMA. Ni lazima ubaki ndani ya jumuiya ili Kristu aweze kuzungumza nasi pamoja. Kristu hazungumzi na kondoo aliye ajitenga pamoja na kundi la kondoo. Kumbuka tumeimba katika wimbo wetu wa katikati ya kwamba sisi tu kondoo wa malisho yake. Kristu anataka atulishe pamoja, ila tusijitenge na kanisa, tusijitenge na jumuiya, tusijitenge na jamii yetu, usijitenge na familia yako, kwa maana Kristu anakuhitaji ndani ya familia. Kristo anakuhitaji pamoja na wanao, pamoja na mwenzako, pamoja na kaka zako na dada zako. Usijitenge hapo, usichoke na familia yako, usichoke na kanisa yetu, usichoke na jumuiya, usichoke na kikundi kile. Kristo anakuhitaji pale. Na kondoo mzuri ambaye anasikiza anahitajika mwanzo amwamini Kristo, ya kwamba Kristo anataka tumwamini ya kwamba yeye ndiye mwana kondoo wa Mungu, yeye ndiye atatukomboa, yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli, yeye ndiye uzima. Kwa hivyo jukumu lako la kwanza kama Mkristo ni ya kwamba tuweze kumwamini Kristo, kisha pili tuweze kumsikiliza. Tusikilize neno lake, tusikilize amri zake, tusikie yale yote ambayo anatuelekeza tuweze kuyafuata. Na baada ya kuyasikiliza maneno yake, anatuambia tuweze kumfuata. Tusifuate walimu wengine, tusifuate mambo mengine, tusifuate itikadi zingine, ila yule ambaye tunapaswa kumfuata ni Kristu peke yake. Tumwamini, tumjue na tufuate, tumsikilize, kisha mwishowe tuweze kumfuata. Na tunapomfuata anatuhitaji ya kwamba tuwe watiifu. Tuwe watiifu ya kwamba hatutafuatiliwa kila mara. Popote pale ambapo nitakuwa, nitatamani sana niwe mwaminifu kwake Kristo, niwe mwaminifu katika sheria zake, niwe mwaminifu bila kuangaliwa, bila kufuatiliwa. Tumeongelea tu mambo ya chiwawa, lakini hapo kitambo kidogo ambapo hatukuwa na chiwawa, tulikuwa na hawa mbwa wengine. Tulikuwa tunawaita Rex, Tommy, zingine Bosco. Oh, yeah, Bosco. Bosco ambaye alikuwa Bosco mzuri, ulikuwa ukienda kuwinda naye na uone swara ama uone sungura, wewe kazi yako ilikuwa kusema tu sa, na atafuata. Na wakati mwingine ama mara nyingi hata hautaenda naye, utakuwa umeketi pale nyumbani, unaona Bosco ameingia na sungura mdomoni, ameenda kuwinda peke yake, ameshika sungura, amemleta pale nyumbani. Kwa maana umemzoesha Bosco haupasi kula nyama mbichi. Kwa hivyo atakuletea, utamchinja huyo sungura, alafu wewe utachemsha na umpe masikio. Kwa hivyo atafurahia kula masikio na wewe ukule nyama mzima. Kwa maana amezoea kwamba yeye hawezi kula nyama mbichi, anaweza kufanya kazi bila kufuatiliwa, na si lazima anufaike, si lazima afaidike, ila ni wewe ndiye unafaa kufaidika. Kristo ametutuma sisi kama wafuasi wake ili tuweze kuenenda katika dunia, ili tuweze kwenda kufanya kazi yake, ili tuweze kwenda kuwaita na watu wengine, tumletee sungura, kisha atatupa uzima wa milele. Tumfanyie Kristo kazi yake. Ametutuma tayari, lakini hata tufuatilia kwamba kila mara ni lazima tuaende pamoja nasi. Sisi tujitolee ya kwamba tuinende katika dunia nzima, tukawaite watu kwake, tuweze kuwabatiza, tuweze kuwafunza yale ambayo yeye anatuhitaji kutufunza. Na katika safari hii tuelewe ya kwamba Kristu anataka mwishowe atufikishe katika uzima wa milele, atufikishe katika malisho mabichi. Malisho haya mabichi tutayapata tukiwa mbinguni. Hiyo ndiyo mwisho wa safari yetu, mwisho wa mambo yote, mwisho wa kupata furaha ya kweli, furaha ya daima na milele. Somo la pili limetuelekeza kwamba wale ambao wameshinda, wale ambao wamepitia matatizo mengi, mwishowe watapewa mavazi meupe. Mwishowe watakuwa na matende ama matawi ya mitende mikononi mwao, ya kwamba mwisho Kristu atatupa usafi. Inaelekezwa ambayo inapeanwa kwa mfano wa mavazi meupe, ya kwamba katika pilika pilika zako za kuweza kumfanyia Kristu kazi, mwishowe ukiweza kushinda atakupa mavazi meupe ambayo ni ishara ya usafi, usafi wa moyo, usafi wa mwili, usafi wa kila kitu, ambayo kila siku sasa utaweza kufurahia. Na vile vile utaweza kuwa na mitende, matawi ya mitende mikononi mwako, maana yake ya kwamba utakuwa umepata ushindi, utakuwa umepata sasa furaha ya kweli, jinsi tulivyoimba siku ya Jumapili ya Matawi, Hosana Hosana, ya kwamba sasa ni furaha milele, ni amani milele, ni utulivu milele, kwa maana Kristu yupo pamoja nasi na tumeweza kuyashinda. Vita navyo utapigana kama Mkristu. Kumfuata Kristu kuna uzuri wake, kuna utamu wake, kuna mambo mengi mazuri, lakini vile vile tukumbuke ya kwamba kunayo mitego ambayo itatupasa tuyavuke, kunayo magumu ambayo lazima tuyapitie, na ndio maana tutapigana katika familia zetu, tutapigana katika kanisa, tutapigana katika jumuiya, tutakumbana na matatizo hapa na pale. Utakuwa unapanga mambo, mambo yasiende jinsi unavyotaka. Utataka familia yako iwe yenye amani siku zote, lakini mambo yataweza kubadilika. Somo la kwanza linatuambia kwamba mitume waliweza kuyapitia magumu mengi sana, lakini hawakukata tamaa. Na in fact wamesema kwamba kwa wale ambao walipewa ujumbe na wakakataa, hawakubaki pale ya kwamba watu wamekataa ujumbe wetu, waliwaendea na watu wengine ili neno la Kristu liendelee. Lakini la maana zaidi ni kwamba matatizo yatakuwepo. Kumfuata Kristu inahitaji ya kwamba tuwe watu wenye moyo jasiri, tuwe watu ambao wako karibu wako tayari kukabiliana na magumu ya maisha na vikwazo na mavumbi na mawimbi ya ulimwengu huu. Magonjwa yatakuja, tutapigana, biashara zitaanguka, watu mtakosana, lakini kama mitume tusibaki ya kwamba tumebaki chini, tumetamaushwa, tumeweza kukata tamaa. Tusikate tamaa, bali mtu anapokataa basi tuwaendee na wengine. Na ndio maana kanisa limeweza kubaki moja. Wewe siku hii ya leo utasema mimi nimechoka na kanisa. Kanisa haitakosa kuwepo. Ukichoka utaenda tu. Wayahudi ambao hawa mitume waliohubiria walikataa kulisikia neno, lakini baada ya wao kukataa, kanisa walitafuta na watu wengine ili waweze kulishikilia neno la Mungu. Na nimesema ya kwamba ili Kristo aweze kuzungumza nawe ni lazima ubaki hapa. Tutabanana tu hapa kwa hapa. Hakuna penye unaenda, hakuna penye unatorokea, ni hapa hapa tu. Acha hiyo masengenyo iwe kati yetu, acha hizo vita viwe kati yetu, lakini hakuna kutoroka. Ni lazima tubaki pamoja. Kristu atulinde sisi pamoja, kwa maana sisi ni kondoo wa malisho yake. Na katika vikwazo hivyo vyote ambalo tunapaswa kulifanya, ndiyo vikwazo viko, lakini tukumbuke ya kwamba sio sisi, si lazima ni sisi tu tukileta vikwazo hivi. Tunawasherekea kina mama siku hii. Nimetanguliza kwa kusema ya kwamba tunawapenda, na ni kweli ya kwamba tunawapenda kina mama zetu, kwa maana hawa ni watu ambao wamejitolea. Hawa ni watu ambao wametembea safari, wameyavumilia mengi, wanazidi kuyavumilia. Hawa ni watu wa mwisho kukata tamaa. Baba wa nyumba anaweza toroka, mambo yanaweza kuwa magumu, akiwa hana pesa ataenda tafute chang'aa ya shilingi 10, akae na huko na watu wazee, arudi, mambo yametulia. Lakini mama hatahangaika. Mama atakuwa pale nyumbani, atawaangalia watoto wake ambao wanalala njaa, atamwangalia mtoto wake ambaye yuko pale hajarudi shuleni. Kwa hivyo tunapowasherehekea kina mama wetu, jukumu letu liwe moja siku hii ya leo. Najua tunawafanyia mambo mengi, Lakini nitasema siku hii tunapowaenzi mama zetu, basi tusiwe watesi wao. Popote pale ulipo, weka amri ama jipe amri ama eka hali ya kwamba utaamua. Tuamue sote siku ya leo ya kwamba kuanzia siku ya leo sitamtesa mama, sitamtesa mama yeyote. Usimtese mama yako, usimtese mke wako ambaye ni mama wa watoto wako. Iwapo sisi sote hatutakuwa watesi wa kina mama, basi mama hawa tayari wanao wito wa kuweza kuwa wazazi, tayari wanao wito wa kuweza kuwa waelekezi, tayari wanao wito wa kuweza kuwalea na kuwaelekeza watoto wao na kila mtu katika jamii. Kwa hivyo ni langu mimi na wewe ya kwamba nisimfanye mama kulia, nisimfanye mama kusikitika, nisimfanye mama kuhangaika, nijiondoe katika kuwa mtesi wa mama yeyote. Na siku hii tunapowafurahia kina mama zetu, vile vile tunawakumbuka wale wote ambao wanao tamaa ya kuwa akina mama, ambao wamehangaika, ambao wametamani sana kuweza kuwabeba watoto lakini hawajapata nafasi hiyo. Siku hii ya leo tuunganike katika kuwaombea ili siku moja nao Mungu Mwenyezi aweze kusikia sauti yao, aweze kuona kilio chao, aweze kuona machozi yao, awafanye waweze kuwa mama, wafurahie kama jamii inavyofurahia. Tunawasherekea akina mama, tunawaenzi kina mama zetu, tunawapenda akina mama zetu.
Tukiri imani. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Kapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake utakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ugama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Dominika hii ya miito tunamtafakari mchungaji mwema aliyetufahamu, anayetolea maisha yake kwa ajili yetu na anayetuongoza katika chemichemi za maji yenye uzima. Tunaomba kwa njia ya pekee kwa ajili ya wote walioitwa kuendeleza utume wake leo.
Katika jina lake tusali. E mchungaji wa milele, utusikie.
Ee mchungaji wa milele, utusikie.
E mchungaji wa milele, utusikie.
Ee mchungaji wa milele, utusikie.
Kwa ajili ya umoja wa Wakristo, ili wabatizwa wote washirikiane pamoja, wapate kukua katika umoja ambao mchungaji wetu mwema aliomba katika karamu ya mwisho. Tuombe. Kwa ajili ya ulimwengu mzima, hasa mataifa yaliyo katika vita au yaliyokumbwa na majanga ya asili, ili yapate amani na faraja itokayo kwa mchungaji mwema. Tuombe. Kwa ajili ya ndugu zetu Wanaoteseka, ili Mungu afute kila chozi katika macho yao, wapate kuona upendo wa mchungaji mwema kwao na kujali kwa jumuiya ya Kikristo. Tuombe. Kwa ajili ya vijana wetu, ili waisikilize sauti ya mchungaji mwema na kujibu kwa ukarimu mwaliko wake wa kuwachunga watu wa Mungu kama mapadri, watawa au wamishonari. Tuombe. Kwa ajili ya mapadri, watu wanaoishi maisha ya wakfu na wamishonari ambao wametusaidia kukua katika maisha yetu ya Kikristo na ya kibinadamu, ili mchungaji mwema awabariki na kuwatuza kwa ajili ya mifano yao bora na utumishi mwaminifu. Tuombe. Kwa ajili yetu sisi wenyewe na jumuiya yetu, ili tumjongee mchungaji mwema kwa ukaribu, kwa ushiriki wetu wa adhimisho la Ekaristi kila Dominika na kuendeleza katika maisha yetu ya kila siku utume aliyotukabidhi. Tuombe. Sala ya kutangaza mwenye heri mtumishi wa Mungu Kardinali Maurice Michael Otunga. Ee Mungu, ulimpa nafasi mtumishi wako Kardinali Maurice Michael Otunga neema ya kuwa mchungaji na mfano mwema katika huduma ya kanisa na kumfanya ishara ya unyenyekevu na upendo kwa maskini na wasiojiweza katika jamii, wakati huo akijinyima na kujitenga na anasa za dunia. Twakusihi ukubali ili tupate kujifunza pia kuitikia kwa uaminifu na mahitaji ya wito wa Kikristo, kugeuza nyakati zote na hali ya maisha yetu kuwa nafasi ya kukupenda wewe na jirani zetu kwa furaha na wema na kuutumikia ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu. Tunakuomba umtengee mtumishi wako Kardinali Otunga sehemu katika utukufu wa mbinguni ambayo ni ahadi kwa wale waliokuhudumia vyema. Kupitia kwa maombi yake, libariki kanisa, nchi yetu, familia zetu, na utujalie neema tunayoomba kwa unyenyekevu hasa kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Sala ya Jubilei. Baba wa mbinguni, imani uliyotupa kupitia kwa mwanao Bwana wetu na ndugu yetu Yesu Kristo, na mwali wa ukarimu uliowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, ziamshe upya ndani yetu tumaini lenye baraka la ujio wa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wasiochoka wa mbegu za Injili. Mbegu hizo ziweze kutufanya upya kutoka kwa ndani, ubinadamu wetu na ulimwengu wote, katika matarajio ya uhakika wa mbingu mpya na nchi mpya, ambapo nguvu za uovu zikiangamizwa, utukufu wako utang'aa milele. Neema ya Jubilei na iwashe upya ndani yetu mahujaji wa matumaini, hamu ya hazina za mbinguni. Na neema hiyo ieneze furaha na amani ya mkombozi wetu duniani kote. Kwako Mungu wetu unayetukuzwa daima, utukufu na sifa milele na milele.
Amina.
Baba mwenye upendo usio na mwisho, kwa wema sikiliza sala za watu wako, kondoa kundi lililokusanyika pamoja kwa jina la mwanao mchungaji mwema, naishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Saleni ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba utujalie tufurahi daima katika kuadhimisha mafumbo haya ya Pasaka, ili kazi ya ukombozi inayoendelea kutimizwa ndani yetu iwe kwetu sababu ya furaha ya milele. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa maana kwa kuyaharibu yale ya zamani, yote yaliyokuwa yameanguka yalifanywa upya, nasi tukarudishiwa ukamilifu wa uzima katika Kristo. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaiba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, Wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba yeye Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote, upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Filipo, maaskofu wasaidizi Daudi na Simoni Petro, pamoja na maaskofu wote wa klero wote na wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako nao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, si stahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Sanctify me, body of Christ save me, blood of Christ inviolate me, water from the side of Christ wash me, passion of Christ strengthen me. O good Jesus, hear me, within thy wounds hide me, permit me not to be separated from thee, from the wicked foe defend me, at the hour of my death call me, and bid me come unto thee, that with the angels and saints I may praise thee, forever and ever. Amen.
Kwa mchungaji mwema aliyeutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake, akakubali kufa kwa ajili ya kundi lake. Haleluya. Tuombe. Ee mchungaji mwema, ulitazame kwa wema kundi lako, nao kondoo uliowakomboa kwa damu ya thamani ya mwanao, upende kuwaweka kwenye malisho ya milele. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Karibuni kwa matangazo leo, ikiwa ni Jumapili ya Mchungaji Mwema. Leo na Jumapili ijayo ni Jumapili zetu za kutoa zaka au fungu la kumi. Bahasha za zaka zipo kwenye viti vyetu na kwenye pigeon boxes. Pia unaweza kutoa zaka yako kupitia njia ya M-Pesa, paybill number 527500. Paybill number 527500. Baada ya matangazo, waliotoa zaka watajongea hapa mbele ili zaka yao ibarikiwe. Mungu abariki kazi ya mikono yetu na familia zetu. Tunasherehekea sikukuu ya Mtakatifu Mathia Mtume siku ya Jumatano. Mwezi wa tano ni mwezi wa Mama Maria. Sote tunahimizwa kusali Rozari Takatifu kibinafsi, katika familia zetu na katika jumuiya na vikundi vyetu. Siku ya familia ya Dekania ya Kati, yani Central Deanery Family Day, itaadhimishwa Jumamosi tarehe 17 mwezi huu hapa kwetu Holy Family Minor Basilica, yani Jumamosi ijayo. Maadhimisho haya yatakuwa na umuhimu wa kipekee. Kwanza, tutatambua na kusherehekea kwanza wanandoa wanaosherehekea miaka 25 katika ndoa zao, yani Silver Jubilee. Hawa ni wanandoa waliopata sakramenti ya ndoa takatifu kati ya Januari na Disemba mwaka wa 2000. Pia wanandoa wanaosherehekea miaka 50 katika ndoa zao, yani Golden Jubilee, watatambuliwa na kusherehekewa. Hawa ni wanandoa waliopata sakramenti ya ndoa takatifu kati ya Januari na Disemba mwaka wa 1975. Wanandoa hawa watapata fursa nzuri ya kufanya upya viapo vyao vya ndoa na watapata baraka maalum. Sisi sote tunahimizwa pamoja na familia na marafiki zetu kujiunga kwa sherehe hii kama mashahidi wa hatua hizi muhimu katika maisha ya ndoa. Tutakuwa na baraka maalum kwa Wakristo wanaosherehekea miaka 25 au ama 50 tangu wapate sakramenti ya ubatizo ama kipaimara. Pia tutakuwa na baraka maalum kwa Wakristo wanaoadhimisha miaka 25 au miaka 50 tangu ubatizo au kipaimara. Tutawasherehekea kwa utume wao katika uinjilishaji. Tunawahimiza Wakristo wote husika kujiandikisha kwenye ofisi ya parokia. Kumbukua pia tunaendelea kusihi Wakristo wetu kujiandikisha kwa sakramenti ya ndoa takatifu ya pamoja yani mass wedding, itakayokuwa tarehe 6 Disemba. Bahasha za Pasaka zipo kwenye viti vyetu na kwenye pigeon boxes. Chukua bahasha na uirudishe na matoleo yako. Ubatizo wa watoto wachanga huwa kila Jumamosi ya mwisho ya mwezi, ukitanguliwa na mafundisho kwa wazazi na wasimamizi. Mafundisho haya hufanyika kila siku ya Alhamisi saa 11:30 jioni. Wazazi wanashauriwa wachague majina ya watakatifu ambayo yanapendekezwa na kanisa. Ili kujiandikisha, tembelea ofisi ya parokia. Tunasajili darasa jipya la katekisimu la watu wazima. Hii ni kwa ajili ya watu wazima wanaotaka kupokea sakramenti ya ubatizo, Ekaristia takatifu na kipa imara. Pia Wakristo wanaotaka kujiunga na kanisa Katoliki kutoka makanisa mengine na Wakatoliki wanaotaka kuanza tena kupokea Ekaristia takatifu wanapaswa kujiandikisha kwa ajili ya darasa hili. Ili kujiandikisha, tembelea ofisi ya parokia. Tangazo la upadirisho. Tunatangaza kusudio la kupewa daraja ya upadrisho kwa Shemasi Kelvin Otieno Okeo anayefanya kazi hapa kwetu Holy Family Minor. Ni mwanaye marehemu Benjamin Okeo na marehemu Rukia Anyango kutoka parokia ya St. Paul's Chapel, Nairobi. Ikiwa kuna mtu yeyote anayejua sababu yeyote, mtahiniwa huyu hapaswi kupewa daraja la upadre, amjulishe baba paroko. Tangazo la ndoa. John Raphael Mutanda mwanaye John Mutanda na Mary Kakai Mutanda anayeishi Nairobi angependa kufunga ndoa takatifu na Ivy Ayeko Mogaka, bintiye Cornelius Nyabuti na Janet Achieng Nyabuti anayeishi Nairobi. Yeyote ambaye anajua kizuizi kwa ndoa hii anapaswa kumjulisha baba paroko au padri yeyote anayefanya kazi katika parokia hii. Kwa sasa basi, tunawaalika wote ambao walitoa zaka yao mwezi huu wajongee hapa mbele wapate baraka ya mwisho. Na nikimalizia katika matangazo, umesikia kwamba ni mara ya kwanza tunatangaza nia ya upadrisho wa Shemasi Kelvin Otieno Okeo. Na leo nimeona amewapenda wamama sana, mpaka wazee wameona wivu, lakini imekuwa ni siku njema sana kwa wakina mama. Sijui ni upendo ulioje Mungu kuweka siku ya mchungaji mwema sawia na Mother's Day. Inaashiria kwamba wamama ni nguzo katika jamii. Hivyo basi tuwapigie makofi na kuwapongeza kwa njia hii. Wamama si maneno tu tunayowaambia, na natumai kwamba kila mmoja ana mama, na mlivyosikia shemasi wetu ni yatima, basi ninyi wote ni wamama wake. Mtamuombea kusiwe na mwingine ambaye anakuwa na kizuizi katika wito ambao tunaisherehekea siku ya leo. Basi tunawaomba Wakristo wote popote mlipo, kumbukeni mama zenu. Huenda wewe ni yatima, mama hayuko, labda mwalimu wako, kuna mmoja ambaye katika maisha yako ni mama. Itakuwa basi ni fursa njema kumfikia, kumshukuru na labda umtumie kitu. Hebu badilisha hata diet yake tu ama mafuta yake anayetumia, ajihisi kuwa kazi ambayo anafanya ni ya muhimu katika jamii. Na pia kwa sababu hiyo pia tunasherehekea siku hii ya uchungaji mwema. Kama kanisa tunajivunia na kusherehekea kuwa tuna papa mpya, Papa Leo wa 14.
Tunaliona kama zawadi nzuri, manake leo ni siku ya uchungaji mwema. Hapo mbeleni tulipompoteza Papa Francisco, tulikuwa kama yatima, watu ambao hawakuwa na mchungaji. Mungu ameona ni vyema kutupatia Papa mpya, hivyo tunaombwa kama kanisa tumuombee katika wito yake, hata atakapotuongoza atuongoze kama mchungaji mwema. Na kwa wamama wote kama kanisa, basi tutajumuika nanyi kwa zawadi kama Mama Maria. Nitawaomba wote kwa pamoja tuwaombee sala ya Salamu Maria, ili mama yetu Maria awe mfano wa mchungaji bora, mchungaji mwema kwao. Hivyo kwa pamoja tusali Salamu Maria. Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Happy Mother's Day and may God bless and keep you. Tunawaomba wote ambao walitoa zaka yao mwezi huu wajiongee hapa mbele. Wakristo wengine wote tusimame tupokee baraka pamoja na wao.
Almighty and gracious God, we pray for your blessing today. As we come to give you our tithes and offerings, we ask that you would bless us in return. Cause the windows of heaven to open and pour out showers of blessings as you promised. Bless our jobs and businesses with prosperity, so that we may keep earning money to support not only our families, but your kingdom's work. O God, we know that you promised to bless us financially so that we can bless others too. So fulfill your word in our lives today, and we make our prayer through Christ our Lord. Naomba tuketi kidogo, alafu namwalika seminarian mmoja ana ujumbe kidogo kwetu. Karibu seminari.
Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Basi kwa jina naitwa ndugu Samuel Mwanje Upanga. Mimi ni ndugu Mfrancisco Mkapuchini, na kabla nijiunge na maisha na malezi ya ndugu wa Kapuchini, mimi nilikuwa kijana hapa kwa hivyo ni mtoto wa nyumbani, ni kijana wa nyumbani, na ningependa kuwaalika kwa sherehe ya daraja ya ushemasi ambayo mama kanisa atanipatia wiki hii tarehe 16 Ijumaa, itakuwa pale South C, St. Catherine of Alexandria. Kwa hivyo ninawaalika nyote na muungane na mimi katika hii wiki kuniombea. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana.
Asante, tuzidi kumwombea.
Pamoja pia na seminarian, I think hata pia ataordiniwa very soon, eh? Be ordained very soon, tuwaombe na pia deacon wetu Kevin, tuzidi kuwaombea mito, and we thank God for them. So Mungu awabariki, awaongoze. Tuwahitaji sana wale ambao huwa wana mapepo mabaya. So tunasema ukiwa na pigamizi, ukiwa na mapepo, usituone sisi mapadri wengine, uone administrator Father Disho ndiye ako na uwezo wa kukutoa hizo mapepo. Lakini all in all tuwaombee. Sidhani kuna mtu ambaye atakuja na mushene. So we pray for them. Asante sana Jumuiya St. Michael kutuongoza vema. Asante kwaya, barikiwe for singing well and Mungu azidi kuwajalia neema sote. Asanteni nyinyi wote, asanteni kwa kushiriki katika misa. Tuombeane, tushikane mikono na zaidi ya yote tumsimamie Kristo katika maisha yetu. Kwa akina mama wote, Mungu awajalie neema, baraka. Mnapopatana na changamoto amjalie nguvu na pia awajalie mahitaji ya nyoyo zenu. Akina mama wote, wazazi wetu, happy Mother's Day. Asante. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Mungu Mwenyezi awabariki Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani. Aleluya, aleluya.
Tumshukuru Mungu. Haleluya, haleluya.
Guys, well done, well done. Thank you very much. May God bless each and every one of you in every